Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani ya Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwa sababu video zetu hizi wanaangalia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Leo tuna jambo moja adhimu sana na taarifa mbili kabla sijapeni mada leo. Lakini mada leo, maneno haya matatu ukiyasema na ukayarudia rudia, basi aliyekudhulumu anakurudishia haki yako. Aliyekudhulumu anakurudishia haki yako utapoyatamka na kuyasema maneno haya matatu. Nitakwambia mara ngapi, idadi gani uweze kuyasema maneno haya matatu, na ni mepesi wala sio mazito, ni kiasi cha kusikiliza na kujua maneno gani ili uweze kuyasema na kuyasikiliza maneno haya matatu. Lakini kwanza kabla hatujaleta haya matatu, na taarifa mbili muhimu sana zisikilize. Taarifa ya kwanza kabisa, kesho siku ya Jumatatu tuna dua maalum katika mwezi huu wa Dhulqaada, mwezi wa fungo pili katika miezi mitukufu. Dua hii tutakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu atufungulie riziki zetu, atufungulie mambo yetu, atuondolee mabalaa, atuondolee manuksi. Dua hii itakuwa baada ya swala la asri. Yeyote anayetaka dua hii naye kuunganishwa, kazi yako ni kutuma tu majina yako. Andika chini majina yako hapo matatu, na wala usieleze shida yako nini ukatoa shida yako hadharani, la, andika tu majina yako matatu, lakini tia nia katika dua hii, ya Rabbi na kadha na kadha na kadha. Tutakwenda kusoma dua hii na kutumia majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitabu mbalimbali vitatumika katika dua hiyo, miongoni mwao ni Taibul Asma, itakwenda kusoma katika dua hiyo. Kwa hiyo andika majina yako matatu bila kueleza shida yako ni nini. Na hapa haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Mkristo, wewe andika tu majina yako matatu. Inshallah maadimini wetu watayapitia hayo na kuyachukua na kuyaandika katika daftari maalum. Lakini tahadhari, dua hii majina hayo mwisho kesho saa 6, kwa sababu saa 10 ndio dua yenyewe. Kwa hiyo anayetuma majina ajitahidi sana kabla Jumatatu saa 9. Leo ni Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 5. Majina hayo ni kesho Jumatatu ya tarehe 12 ya mwezi wa 5 2025. Asije mtu tena akaandika Jumanne maana hivi leo natembea siku nyingi mtu akaona kaandika. Hapana, hii ni leo Jumapili tarehe 11 mwezi wa 5 2025 mpaka kesho Jumatatu saa 6 mchana tarehe 12 2025, Jumatatu hii mwezi huu wa 5. Kwa hiyo afanye hivyo inshallah. Baada ya kusema hivyo, taarifa ya pili kwa wale ambao wanahitaji kitabu kile cha dua, kimeandikwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia. Ni kitabu ambacho kimetengenezwa kwa mtindo wa PDF, kwa maana anatumiwa mtu ambaye anayetumia mtandao wa WhatsApp. Kitabu hichi unatumiwa katika WhatsApp. Ukikipata una khiari yako, aidha ukitoe ukasome kitabu kama kitabu, ama unaweza ukasoma mle mle kwa njia ya WhatsApp. Kitabu hiki kilikuwa kinauzwa shilingi 10,000, lakini kuna ofa inaendelea mpaka leo Jumapili, itakuwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ukituma shilingi 5,000 yako utatumiwa kitabu hichi kinachoitwa Silaha 50 za Muislamu katika Dunia. Ni kitabu cha dua, kimeandikwa adhkar na dua mbalimbali kwa lugha ya Kiarabu na lugha ya Kiswahili. Ni kizuri, kitafute ukipate, ili uweze kutumia kitabu kama hiki ujifunze adhkar na dua mbalimbali. Lipia shilingi 5,000 yako katika namba hii ya 0773 11 00 01. Hiyo ni Tigo. Na wale wa hiyo ni Voda 0793 0793 052 052. Narudia tena 0793 052 052 0793 052 052. Hiyo ni Vodacom. Na Airtel ni 0788 90 51 51, 0788 90 51 51. Ukituma jina litakuja Ali Athumani. Twende katika mada na topic yetu ya leo sasa. Tumesema kuna neno moja, maneno matatu haya. Ukiyatamka maneno haya matatu, wallahi ladhim, yule aliyekudhulumu, yule aliyekuchukulia vya kwako, yule aliyekufanyia dhuluma, basi wallahi Mwenyezi Mungu anajalia unarudishiwa kile ambacho wewe umedhulumiwa. Aidha umedhulumiwa gari, aidha umedhulumiwa shamba, aidha umedhulumiwa mke, aidha umedhulumiwa mtoto, chochote kile ambacho kwamba wewe umedhulumiwa, unajua hiki mimi nimedhulumiwa, Basi wallahi ladhimu, kwa utukufu wa maneno haya matatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurejeshea kupitia huyo adui yako aliyokudhulumu ile haki yako ambayo wewe umedhulumiwa. Sasa twende nikakueleze neno gani hapa, ndo nisikize kwa makini sana ili ukarijiwe ni neno gani ambalo kwamba leo tunakwenda kulitaja. Hili ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ndugu yangu, maneno haya ni matukufu sana, maneno haya ni mazito sana. Maneno haya kama unayatamka na kweli umedhulumiwa, wallahi lazimu aliyekudhulumu atakurudishia haki yako. Sasa je, unayatamka mara ngapi? Ndio nisikize kwa makini sana sasa hapo. Maneno haya ndugu yangu, kama kweli umedhulumiwa, haki yako umedhulumiwa, umefuatilia umeshindwa, basi jitahidi maneno haya yafanye kama uradi wako. Na hapa ninawapa somo. Kuna baadhi ya watu wamedhulumiwa viwanja, kuna baadhi ya watu wamedhulumiwa vitu vyao, kuna baadhi ya watu wamedhulumiwa vitu mbalimbali katika dunia hii ya leo. Basi wallahi, kaa chini, ifanye kama uradi. Adhkari hizi zifanye kila siku baada ya salati al-asri, ifanye kila siku baada ya salati al-asri, na isome mara 111. Na kama unafahamu kwamba aliyenidhulumu ni fulani na jina lake ni fulani, si mbaya ukamtilia nia kabisa, ukamwambia Allah, fulani amenidhulumu mimi haki yangu, fulani mimi kadha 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 kadha, alafu ukawa unasema neno hili hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'ma, ukalisema neno hili takriban mara 111. Na ni vizuri sana kama utaanza kwa siku ya Jumamosi, upige Jumamosi, upige Jumapili, upige Jumatatu, upige Jumanne, upige Jumatano, upige Alhamisi, alafu unakwenda kuhitimisha siku ya Ijumaa. Wallahi ladhim, kama utalisoma neno hili hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa unamtegemea kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atajalia yule aliyekudhulumu, yule aliyekuchukulia cha kwako, atakurudishia haki yako wallahi ladhimu ndani ya hizo siku saba. Pengine kama utaanza dua hiyo, pengine zisiishi hizo siku saba, ile haki yako utakuwa tayari umerudishiwa biidhnillahi taala. Inshallah, niwaombe kwa kila yule ambaye anahitaji kurudishiwa haki yake, kwa kila yule ambaye anahitaji jambo lake lifanikishwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi adumu na kuisoma sana nyiradi hiyo au adhkari hiyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrudishia kwa yale ambayo kwamba yeye anayetaka, yale ambayo yeye amedhulumiwa biidhnillahi taala. Kwa leo tuishie hapa inshallah. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.